Kimbia kimbia, alafu unahema sana, kulikoni?
Sawa shemeji, uliyoyaongelea, lakini nimeshajirudi sasa hivi, sina shida naye.
Jana nimetoka sokoni, nimeletea mboga, nashangaa mke wangu anaipokea mboga kwa kuitupa chini na kuimwaga.
Jasiri, acha nitambe, usiogope, tambe.
Huyu mwanaume anachafua nguo. Hivi sasa takuwa nafua yeye mwenyewe, hasa maisha. Yaani hapa mwenyewe, yaani mikono imechoka, yaani
Naona endelea na usafi mke wangu. Wow.
We ishia hapo hapo.
Sasa mke wangu nimekukosea nini mpaka unanisukuma?
Eh?
Ukijua sisi nimekuletea mboga mke wangu, angalau uandae msosi chakula.
Hivi. Ndio unaniletea manini sasa hivi? Wewe mwanaume. Yaani mimi ndo unaniletea hai. Kila siku cabbage, kila siku cabbage. Hivi wewe lini utabadilika wewe mwanaume? Lini utabadilika wewe? Kwa hiyo mimi maisha naona mimi ng'ombe humu ndani sasa.
Lakini mke wangu, haya ni maisha yetu hapa nyumbani, inabidi uyazoee.
Hey, maisha. Na wakati unatoa nyumbani uliniambiaje? Eh? Uliniambiaje? Sasa ongea ukweli, sasa unaletea makabeji, mimi baba sina ujauzito hakuna mamboga mboga.
Sasa maisha mazuri anayapanga Mungu. Sasa huwezi jua kesho yetu ni ipi. Huwezi jua kesho tutakuwaje sisi. Hebu nivumilie basi mke wangu kwa hizi siku chache. Unasubutu kumwaga mboga? Mke wangu. Kwa hiyo tushinde njaa sasa, si ndivyo? Tushinde njaa. Umekuwaje mke wangu siku hizi wewe? Mbona umebadilika sana? Maskini wa Mungu, nyanya zenyewe nilikuwa nimezikopa. Sina hela mimi ya kununua tena mboga nyingine hapa.
Sasa baba, kama unajua kwamba maisha ni magumu, nyanya umekopa. Alafu na isitoshe unaletea hivyo vimboga mboga vyako hivyo. Hivyo. Mimi ndio niwe nakula. Eh?
Lakini mke wangu,
Yaani umenilisha dagaa. Leo umeniletea hivi vimboga. Sasa wewe baba, kama vimekushinda hivi, naomba nirudishe kwetu, sijaua.
tumefikia tena huko mke wangu.
Sasa unatikisa kichwa. Unatikisa kichwa nini?
Hakuna mboga nyingine ya kupika.
Sasa kwa maana hivyo vimboga vyako kama utafikiri umekuwa nyani humu ndani.
Kwa usumbufu shemeji. Salama salama, lakini sio sana, kwa sababu mimi nina shida shemeji, inabidi unisaidie mara moja pale nyumbani. Shida yenyewe mke wangu siku hizi mimi simuelewi kabisa. Yaani mke wangu amebadilika tofauti na mwanzo, mpaka nashangaa ni kitu gani ambacho kimeingia mke wangu mimi. Mke wangu amekuwa ni wa kukasirika muda wote, ananikasirikia bila sababu. Jana nimetoka sokoni nimemletea mboga, nashangaa mke wangu anaipokea mboga kwa kuitupa chini na kuimwaga. Jambo ambalo sio la kawaida kabisa shemeji. Nikiangalia kosa langu ni lipi, sioni kabisa shemeji. Ndo lilikuwa ombi langu shemeji, uje unisaidie kumshauri. Labda pengine sijajua nilichomkosea. Ukiongea naye wewe labda atakwambia nilichomkosea mimi. Sawa shemeji, nitashukuru sana. Kesho asubuhi. Haya haya. Haya.
Hodi. Haya. Shemeji. Shemeji.
Naam shemeji.
Shemu, kumbe mlikuwa ndani.
Karibu wewe. Uchovu. Nimeona na uchovu jana. Hey. Umekuja kwa sababu nikuletee kitu shemeji ili tuweze
Haya shemeji.
Shemeji. Shemeji.
Asante shemeji.
Njoo ukae hapa kivulini, maana ile jua la asubuhi asubuhi japokuwa ni asubuhi lakini ni kali sana. Sasa mimi ngoja nimuite yeye.
Haya. Pole, mbona ndani umelala? Vipi unaumwa? Karibu kiti ukalie. Shemeji.
Mimi nimekuita kama tulivyozungumza kwenye simu jana.
Ndio.
Kwa kweli mimi mke wangu simuelewi siku hizi.
Haumuelewi?
Simuelewi, amenibadilikia sana. Na sielewi shida ni nini, sielewi kosa nililomkosea ni lipi. Yaani mke wangu inafikia hatua ananikasirikia bila sababu yoyote ile. Jana nimetoka sokoni nikiwa nimeemea mboga.
Ndio.
Na pesa ambayo nilikuwa nayo nilikuwa ni kidogo sana, sikuwa na hela nyingine ya kununua mboga. Na shangaa nafika hapa namkuta mke wangu kumpatia mboga anaimwaga chini.
Kwani shemeji, labda shida ni nini mlichokosana?
Yaani hapo kwenye shida sasa ndo na mimi najiuliza, nilichomkosea ni kipi? Sikioni. Yaani sioni shida, ndio maana nikachukua uamuzi wa kukupigia wewe simu na kukuelezea ili kusudi kama wewe ukija labda ujaribu kuongea naye, kwa sababu wewe ni dada yake, anaweza akakwambia kosa ni ambayo mimi nimemkosea. Kwa sababu mwanzo hakuwa hivi mke wangu.
Mimi mwenyewe nashangaa kunipigia simu na kuanza kunilalamikia malalamishi kama haya.
Ndio hapo sasa unisaidie shemeji.
Labda kuna kosa ambalo nishaimkosea mke wangu, aseme, mimi nitamuomba msamaha. Nampenda sana mke wangu mimi.
Ngoja nijaribu kumuuliza na yeye, labda kuna kitu ulichomkosea, mlichokoseana, labda anaweza akakisema. Eti mdogo wangu analoniambia shemeji yangu ni kweli?
Na ni kweli
Na kama ni kweli, kwa nini unafanya hivyo? Au kuna kitu alichokukosea?
hivyo dada, na ungekuwa wewe. Tangu amenioa humu ndani dagaa cabbage. Dagaa cabbage. Ungekuwa ni wewe ungejisikiaje?
Lakini mdogo wangu, ina maana ni hicho tu ndio ukosane na mume wako?
Mimi nimechoka. Nimechoka kabisa, nimechoka dada, nimechoka. Yaani hapa nilipo nimesurrender hapa. Sawa?
Mbona unanishangaza? Yaani baadaye ungeshukuru hata Mungu, hata hicho kinachopatikana nachokileta mume wako ukakipokea kwa mikono miwili. Hivi hujui kwamba wanaume ni wa kugombania, mdogo wangu? Eh? Shemeji,
Nadhani wewe mwenyewe umejionea majibu ya mke wangu. Yaani siku hizi amekuwa mbishi kweli.
ni kweli nimejionea. Lakini shida mdogo wangu ni ipi lakini unachomchukia huyu mume wako?
Ni hayo hayo mambo.
Yaani wewe unashindwa kuvumilia kweli? Hali ni ngumu. Mvumilie mume wako kwa kipato alichonacho. Mungu ipo siku atawasaidia, mtakipata zaidi ya hiki.
Eh.
Mdogo wangu, kwanza ungejijua una bahati kubwa sana. Ulipata mwanaume mzuri kama huyo, mtaratibu. Wewe unataka viruka njia eh? Vya kupa kichipsi siku mbili tatu kinakuacha. Eti ndio unachokitaka. Ila cha kukushauri mdogo wangu, hebu msikilize mume wako. Chochote kile anachokileta, hebu kipokee. Kipokee kwa mikono miwili, ipo siku tu atapata.
Haya sawa dada, nimekuelewa.
Umenielewa kweli vizuri mdogo wangu? Vizuri kabisa. Hebu muombe msamaha mume wako, ili ninapoondoka hata hapa niache mnafurahi, mnacheka vizuri.
Tena shaisha. Nitamuomba msamaha.
Muombe hapa hapa na mimi nikiwepo.
Ah, dada si
Yaani mdogo wangu, muombe msamaha mume wako. Kwanza mimi nashangaa mmevumiliana siku zote hizo hadi mtoto yupo anaendelea kukua kiasi hichi. Kweli leo hii ndio muone mbaya? Mimi kwa kweli sipendi. Hebu muombe msamaha, muombe kabisa. Hata mimi mume wangu nilishindwa kuvumilia, wewe mwenyewe ni shahidi. Mpaka muda huu niko naye. Kwa nini mimi sijamwacha? Na kwa nini nikubali kula hivi vitu vimboga mboga anavyovileta na vipokea? Kwa hiyo mimi sipendi mdogo wangu, naomba umuombe msamaha mume wako yaishi. Sawa mdogo wangu? Muombe msamaha.
Naomba nisamehe dada. Najua nimekosea, nimekwaza. Vituko vingi ndivyo ninavyofanyia. Naomba nisamehe mume wangu. Ahidi mume wangu sitarudia tena, naomba nisamehe. Ili tuendelee na maisha mengine tuliyokutenga.
Mke wangu mimi nakupenda sana mke wangu. Na nilikuwa naumia sana ukinifanyia vitu kama hivyo. Nakupenda sana mke wangu.
Naomba
Nimekusamehe. Nimekusamehe. Shemeji, asante sana shemeji.
Haya shemeji.
Huu ni msaada wako mkubwa. Bila wewe sidhani kama angenielewa mke wangu.
Yaani huyu
nifanyeje?
Kwa kaka. Katakata tu hapo makamba, sijui nataka kunyonga mtu. Hata sijielewi. Ah, sina pressure. Mwanaume mwenyewe hata hana hela huyu. Yaani kakaa kaa tu humu ndani hata eleweki, hana gero wala nini. Wow. Sasa saa 8 nitakuwa nimeshafika hapo. Naya.
Unazungumza nani?